Ni kwa namna gani mtaala huu unaweza ukalinda haki na utu wa wafanyakazi hao?
Kabisa kabisa. Kati ya vitu ambavyo pia wanakwenda kufundishwa ni pamoja, tunasema mambo ya labor laws, wanafundishwa zile sheria za ajira, na baada ya hapo anatakiwa aajiriwe kwa mkataba wa ajira wenye maandishi. Ndugu mtangazaji, kama ulisikia hapo nyuma nilisema sisi kama mradi, moja ya kigezo ni lazima huyu mtu awe na mkataba wa ajira. Hii yote ni kulinda maslahi, lakini kumfanya pia ajue haki zake. Ndani ya mkataba wa ajira utaainisha majukumu yake ya msingi ya kila siku, lakini utaainisha zile haki zake anazostahili kupata, ikiwa ni pamoja na haki ya kwenda likizo, pamoja na zile haki zingine kama ambavyo mimi na wewe tunazipata tunapokuwa kazini. Kwa hiyo tunaamini mtaala huu utasaidia hivyo, kwa sababu mtu anapokuwa na mkataba ulioandikwa ambao umeainisha haki zake, ni rahisi sasa kujua kwamba ni nini anapaswa kufanya, kwa sababu hakuna haki bila wajibu. Kwa hiyo majukumu yake yataainishwa, lakini ili aweze kupata haki yake ni lazima naye atimize wajibu. Kwa hiyo waajiri tunawaasa tukubali kuanza kubadilisha mitazamo kwa kuajiri wafanyakazi wa majumbani kwa kuwa na mikataba ya ajira ya maandishi. Hii inatulinda sote, sio tu mfanyakazi wa nyumbani. Wamama tumekuwa tukipitia changamoto nyingi za kuwaondoa na kuwaleta wafanyakazi wapya kila wakati, na changamoto kubwa imekuwa ni kwa sababu tumekuwa tukiwaleta watu ambao hawana ujuzi. Lakini pia tunawaondoa kwa sababu tunatafuta aliyekamilika ambaye ana ujuzi. Lakini kwa bahati mbaya tunawatafuta kwenye chanzo kile kile kwamba kama ulimchukua kijijini, huyu utamrudisha kijijini na kumchukua kijijini. Kwa sasa tunasema tunatoa rai tu kwa Watanzania tuanze kufahamu kwamba kuna mtaala maalum kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani na kwamba sasa watakuwa wanaajirika kwa vigezo vya kuwa na cheti chao, lakini pia watakuwa na huo mkataba wa ajira ambao utaainisha majukumu yao pale nyumbani, lakini na pia stahiki zake.
Kwa mtazamo wa kijinsia, mnalionaje swala la mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani? Ni hatua ya kimageuzi?
Ninakubaliana na wewe kabisa kwa asilimia kubwa, kwa sababu kama ambavyo tunarudia kusema kwamba kwa miaka mingi, na naamini sio Tanzania peke yake, nchi nyingi tumekuwa tukiajiri wafanyakazi ambao hatufahamu hata historia zao, kwamba ni nini pengine kimepelekea yeye kuishia kuwa mfanyakazi wa majumbani, wawe wa kiume au wa kike. Wafanyakazi wa majumbani pia wamekuwa wakipita kwenye, tunasema, sifahamu kwa Kiswahili tutaisemaje, lakini tunasema wanakuwa na trauma ambazo wanazipitia ambazo sisi hatuzijui, na wakati mwingine ndio tunaanza kuona sasa matokeo hasi yanapotokea kwenye familia zetu. Tumekuwa tukisikia watoto wetu wakifanyiwa vitendo visivyofaa, lakini na wengine hata kuuawa. Lakini yote ni kwa sababu tumekuwa hatufahamu kwamba tunawachukua wapi, wanatoka wapi, wamepita kwenye changamoto zipi. Ndio maana tunasema mtaala huu sasa hauangazii watoto wa kike peke yake, lakini hata watoto wa kiume, kwa sababu tunaamini zipo nyumba ambazo watu wamelelewa na wafanyakazi wa kiume ambao tumezoea kuwaita houseboys. Wako, yes, au shamba boy.
Shamba boy.
Lakini unakuta ni shamba boy ambaye anafanya kazi zote, ataangalia watoto, atapika chakula, ataangalia ng'ombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema mtaala huu umekuja kwa kuanza, tunaweza tukasema ni mwarobaini ambao unaweza kuja kutibu changamoto nyingi au maswali mengi ambayo yamekuwepo, ambayo yamekuwa yakikosa majibu kwa muda mrefu.